Kuhusu swala la wachezaji wetu kutoka kwenda nje, ujue kuna muda inabidi yani tuwaambie wadogo zetu, watoto zetu, ujue wachezaji wetu wengi wa Kitanzania wa miaka hii ni waoga wa kutoka nje, alafu ni waoga wa challenge. Ujue naweza nikasema kwa kiasi fulani labda sijui inachangiwa na hii labda amani tuliyokuwa nayo hapa nchini. Kwa maana hiyo mchezaji tumeona baadhi ya wachezaji, maana kuna baadhi ya wachezaji ujue nimewaona sasa hivi walijaribu, wamepata nafasi wakawa wamejaribu. Kuna mwingine alienda Saudi, nisingependa kuwataja, mwingine Zambia. Lakini mimi yani kwa jinsi nilivyowaona nilikuwa najua sasa hawa wameshapata hii nafasi wataendelea kupiga hatua mbele zaidi. Lakini cha kushangaza nimekuja tena kusikia kuna mwingine sijui amerudi Mtibwa, kuna mwingine sijui amerudi ameenda KMC. Sasa yote hiyo ujue ni kutokana, ujue wachezaji wetu huwa hawapendi challenge, alafu huwa wana makuzi fulani, anapokuwa labda nje ya nchi anakuwa na labda anaona kwamba hapati labda heshima aliyokuwa anaipata hapa Tanzania. Sasa anaweza akajikuta yupo yeye kama yeye akaanza kukumbuka tena masuala ya kurudi nyumbani. Na yote naweza nikasema na uvivu wakati mwingine ujue unachangia. Ujue wachezaji wetu wengi kama nilivyosema si watu wa kutaka challenge. Alafu ujue ni wachezaji ambao yani wanalizika mapema yani. Sasa ujue unapokwenda nje inatakiwa kwanza ujitofautishe na mchezaji wa pale pale katika nchi husika unaokwenda. Sasa akikutana labda na challenge kidogo, alafu labda na akiona labda thamani aliyokuwa akiipata hapa Tanzania kule anaona haipati, anakumbuka kurudi Tanzania, wakati ilichokuwa anatakiwa ajue kabisa ametoka katika hii nchi ya Tanzania, labda umekwenda South Africa. South Africa kule hamna mtu anayokufahamu. Ilichokuwa anatakiwa mchezaji atambue kule ameenda kuanza moja. Uwezi ukapata thamani uliokuwa umeipata hapa Tanzania. Tuchukulie mfano kama Thomas Ulimwengu. Thomas Ulimwengu ni kijana ambaye mimi kwa asilimia kubwa naweza nikasema kama yule mchezaji angepata nafasi ya katika umri wake sahihi, angepata nafasi ya kucheza Ufaransa au England, leo Thomas Ulimwengu na uhakika angekuwa ni Drogba wa Afrika. Maanake ukija kaangalia siku baada ya siku ana kiu bado ya kucheza nje. Toka aondoke Thomas Ulimwengu hapa, sijawahi kumsikia yani ana matarajio tena ya kurudi hapa Tanzania. Nadhani anaweza akarudi katika umri ambao umeshamtupa mkono yani. Sasa tunatakiwa tuwe na wachezaji wa namna ile, sio mchezaji unapata nafasi siku mbili tatu, msimu mmoja unakumbuka tena kurudi Tanzania. Unajua wachezaji wengi wa Tanzania wana misemo yao yani. Akipata labda msukosuko kidogo nje, anaweza akasema kwani nyumbani nimeua? Unakuta amerudi hapa. Wakati ujue inatakiwa yani kusoma alama za nyakati. Ujue kazi ya mpira ni kazi ya muda mfupi. Unaweza ukawa kwenye fomu umejitahidi sana miaka yako 15, 12, na sasa hivi kutokana na huu uhalisia tunaokwenda nao wa maisha, mchezaji anaweza akasurvive kwenye mpira miaka yake 7, 8. Sasa ni kipindi ambacho anatakiwa mchezaji akitambue, hiki ndio kipindi cha kutengeneza pesa. Manake tuchukulie tu mifano halisi. Wasomi, madaktari, sijui nani, watu wenye elimu zao, unakuta kwa mwezi mtu analipwa labda milioni 1, lakini we mchezaji unalipwa labda milioni 3, milioni 4, milioni 5 mpaka 8 watu wanachukua. Lakini ujue kabisa hizo hela unaolipwa ni za muda mfupi. Sasa inatakiwa katika huu muda mfupi inatakiwa yani upambane haswa. Lakini daktari na usomi wake anaweza akasurvive kwenye kazi, akakaa kwenye kazi yani zaidi ya miaka 10, 20, 30 bado yuko kazini. Lakini kazi ya mpira uweze ukaniambia ukapambana kwenye mpira umo ukacheza zaidi ya miaka 30 yani. Utacheza miaka yako itakuwa labda ndio hiyo 7, 8, 9. Baada ya hapo shughuli imekwisha yani.
Naam, tukitazama kikosi cha timu ya taifa Tanzania, unaona thamani inayoongezeka kwenye ligi kuu, unakiona wapi kikosi cha timu ya taifa baada ya ligi kuu Tanzania bara kuongezeka thamani na ushindani ambao unaelekewa kuongezeka kwa kiasi kikubwa? Unadhani utakuwa na tija kwa timu ya taifa kwa kulinganisha na miaka ya hapo awali?
Kitu kikubwa ambacho mimi naweza nikasema, thamani ya timu ya taifa itaongezwa na wachezaji kutoka nje ya nchi. Lakini ujue tukidanganyana kwamba wachezaji wa humu humu ndani wanaweza wakaitoa timu yetu ya taifa, kuitoa hapa kuipeleka sehemu fulani, hiyo tutakuwa tunadanganyana. Ukija ukaangalia sasa hivi ujue wachezaji wengi wa kigeni wanakuja katika hivi vilabu vyetu vikubwa. Wanakuja Yanga, wanakuja Simba, wanakuja Azam na Namungo sasa hivi. Sasa ukija ukaangalia na timu yetu ya taifa kwa asilimia kubwa inaundwa na wachezaji kutoka hivyo vilabu. Hao wachezaji wa hivi vilabu vingine vya kawaida ni mchezaji mmoja mmoja. Na hapo hapo hao wachezaji kutoka nje asilimia kubwa ndio wanaocheza katika hivyo vilabu nilivyovitaja yani. Wachezaji wetu wa humu ndani ni wachache sana wanaopata nafasi. Kitu ambacho yani kitakachoongeza ubora wetu wa timu ya taifa ni wachezaji wetu wa Kitanzania kutoka kwenda nje ya nchi kupambana na wasiogope challenge. Baada ya muda mfupi na uhakika wakija hapa watakuja kuisaidia timu ya taifa. Tumemuona labda mchezaji kama Simon Msuva, tumemuona Samatta, wakina nani Kibabage, si ndio? Ni wachezaji ambao yani unaona akitoka huko akija hapa unamkuta yani unauona kabisa utofauti wa uchezaji wa Msuva na mchezaji anaocheza Tanzania. Sasa ni vitu ambavyo inatakiwa sisi kama Watanzania tuwahimize hawa vijana wetu waende wakapambane nje ya nchi, ili siku ya siku wakija kwenye timu ya taifa na sisi tupige hatua. Maanake ukija kaangalia kwa sasa hivi, kama nilivyokuambia, ujue kwa miaka ya nyuma nafasi zilikuwa ni chache. Miaka ya nyuma ujue Afrika ilikuwa inapata nafasi labda mbili za kwenda kushiriki kombe la dunia, lakini sasa hivi tuna nafasi karibia tano. Na angalia nafasi yetu jinsi ilivyo yani. Tumeanza hapa na katika kundi letu kuna timu nne. Timu ya kwanza ikipata nafasi inakwenda kucheza na timu nyingine 10, zile zinapangwa na kwenyewe game. Pale mkienda vizuri, labda ukipangiwa mpinzani wako game labda ya nyumbani na ugenini, ukipata matokeo mazuri zinapatikana timu tano zinakwenda World Cup. Sasa ni vitu ambavyo unajua vinawezekana, lakini inachotakiwa ni wachezaji wetu kupambana yani. Zaidi wapambane kutoka kwenda kucheza nje ili kuja kuipambania timu ya taifa kufanya vizuri kimataifa.